Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Prince Nillan, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha akiwa kwenye chuo cha mama yake mzazi, Brooklyn City. Baada ya kuposti video hiyo, alikuja akaandika moja ya caption safi kabisa, na yeye akiendelea kufanya tathmini kuhusiana na maendeleo ya chuo hicho. Lakini yeye alikuja akasema kwamba ilibidi nifanye tathmini na wafanyakazi nikianza na mama yangu mzazi Zari the Boss Lady. Ilibidi afanye tathmini na wafanyakazi, lakini mtu wa kwanza alianza na mama yake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Ndio nilipata haki ya tahajiri bila usaidizi, bosi wa baadaye katika utekelezaji. Nakwambia ni bosi wa baadaye katika utekelezaji. Kuna siku moja mtoto huyu atakuja kuwa bosi huenda wa chuo hicho. Ndio maana nakwambia ni bosi wa baadaye, future boss in the making. Anakwambia atakuja kuwa bosi wa baadaye katika utekelezaji. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Prince Nillan kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha akaposti moja ya video hii hapa.
And sir,
Now it's time for real.
Okay, for time for real business, what are your intentions with this company, sir?
What's your name?
My name is Zarina Hassan.
Your second name?
Hassan. Sir, what are we doing?
Just making sure you're hired.
Just making sure I'm hired. Okay.
Well, okay. So what do you do?
What do I do around here? I breathe oxygen and make money. Anything else, sir?
And you work, right?
Yes, I do.
Okay, now the list coming back.
All right.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo ameposti Prince Nillan kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akikwambia kwamba ilipaswa afanye tathmini ya chuo cha Brooklyn City, chuo cha mama yake mzazi, lakini alianza na mama yake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Watoto hawa wamekuwa na ujasiri sana. Watoto hawa wanapongezwa sana baada ya kufanya kitu hiki. Lakini maoni ya mashabiki bwana yamekuwa ni mengi sana, wakiandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Genius, akaweka emoji za kumpigia makofi. Fanyeni muende mlete Profesa Wasafi. Fanyeni muende mlete Profesa Wasafi, akaweka emoji za kunyosha mikono. Umbea tu kila wakati kwa media badala ya serious issue. Wanaambiwa kwamba wafanye kitu ili waje pale Wasafi kwenye redio au TV ya baba yao, wafanye kitu kwa sababu TV ile inasemekana imekuwa na umbea tu kuliko serious issue. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mkiambiwa mchanganye mbegu muwe mnaelewa. Mkiambiwa mchanganye mbegu muwe mnaelewa. Museveni na Samia Suluhu lazima mbegu iwe bomba kuliko Ruto na Samia. Jamani, faida kapata bwana. Waliosoma Cuba atakuwa ameelewa hapa. Ikiwa kuna Hapa kuna kijembe, mkiambiwa mchanganye mbegu muwe mnaelewa. Museveni na Samia Suluhu lazima mbegu iwe bomba kuliko Ruto na Samia. Kaika emoji za kucheka jamani, faida kapata bwana. Naambiwa ukichanganya mbegu ya Museveni, yani Uganda na Tanzania, Zari kutoka Uganda, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, mbegu lazima iwe bomba. Lakini Ruto na Samia ambaye ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, mbegu haiwezi kuwa vizuri. Lakini huyu hapa mbegu huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto nampenda sana, hanaga shobo na mtu yeyote, biza na mambo yake muda wote, hajali wala. Mtoto huyu anamzimia, anampenda kinomanoma kwa sababu yupo biza na mambo yake, hajali nini kimetokea. Lakini mtoto ana mwandiko mzuri kuliko watu wazima kutoka Tanzania. Mtoto huyu ana mwandiko mzuri kuliko watu wazima kutoka Tanzania. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali walioweza kuandika kupitia ukurasa wa NILLAN. Hebu nakusina wewe, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.